Unasema Ruto aende, Ruto aende. Aende alafu nani ifanyike?
Shukuruni Mungu kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wake mdogo 18. Ndugu yangu, yale ambayo inafanyika ndani ya taifa la Kenya ni jambo ambayo ni ya furaha kwa pande nyingine, nikisema ya kwamba ndio maana leo nimeamua kwamba nifungue haya mjadala na maandiko ya Yesu Kristo, ya kwamba ijapokuwa tunalalamika, ijapokuwa tunanung'unika kama wananchi, lakini lazima tushukuru Mungu kwa sababu kama haya haingetokea, Wakenya wengi hawangefunguka macho. MOU ya Mheshimiwa Raila Odinga na William Ruto pamoja na uongozi wa William Ruto ni jambo ambayo ya busara kwetu, kwa sababu Raila Odinga amegeuka ya kwamba haoni yale ambayo inafanyika ndani ya taifa la Kenya mabaya, ila anaona ya kwamba Ruto anafanya kazi nzuri kwake kama Mheshimiwa Raila Odinga. Raila Odinga anasema ya kwamba hakuna mahali popote Ruto anaenda, na kienda ni nani huwa anabaki hapo. Mkenya mwenzangu, imenilazimisa nikae chini sana nianze kuangalia maandiko matakatifu, kisha nikaona ya kwamba inafaa tumshukuru Mungu sana, kwa sababu kama Mungu hangeweka Raila pamoja na William Ruto, sisi kama wapiga kura, haswa wale wana Kenya wadogo, hawangefunguka macho. Kuna watu walifuata Raila Odinga muda mrefu, zaidi ya miaka 50, miaka 40, miaka 30, miaka 20, miaka 10 bila kujua kwamba kwa nini wanatafuata Raila Odinga. Lakini sasa hivi tumeshajua haki yetu kama wananchi. Wakati mimi Mkenya na ule Mkenya tukienda hospitalini tunakosa dawa kwa ajili serikali mbofu kama ya William Ruto, kisha Raila anatuambia kwamba hakuna mahali popote Ruto anaenda. Ilinichukua masaa kujadili na kujipiga moyo konde na kujiita mkutano mimi kama mjukuu. Nikajua ya kwamba chochote ambayo inafanyika iko na sababu. Ndio maana hata wale waliochagua Ruto walikuwa na sababu ya kufanya hilo, ili sisi wa Kenya wengine tufunguke macho ya kwamba huwa tukienda kuchaguzi, tunaenda kuchaguzi kwa sababu mtu wangu, kabila langu, chama yangu, mrengo yangu, lakini sijawahi keti chini jiulize mimi natoka na nini kama mwananchi. Ni mara kwanza tunaenda kuambia William Ruto na Raila Odinga ya kwamba Kenya is belong to common man, not a few politician ambayo ni waezi. Ndugu yangu Mkenya, ijapokuwa tunakosa dawa kwenye hospitali leo hii, lakini ni funzo kwetu kama wapiga kura, ili tunapoenda katika kwenye uchaguzi mwaka 2027 ya kwamba tumeshajua ni kiongozi ipi ama kiongozi ambaye ako na tajriba kiasi gani inafaa kuchaguliwa kama rais wa Jamhuri wa Kenya, ama kama mbunge, ama kama governor, ama kama senator, ama kama MCA. Ndugu yangu, swala ambalo najiuliza, Raila Odinga ana gain more kwa serikali hii, kwa sababu kama sio Raila Odinga sasa tulikuwa tunazungumza ya kwamba aliyekuwa rais wa Kenya William Ruto. Hakika kama sio Raila hatungekuwa na Ruto sasa kama rais wa Jamhuri wa Kenya, kwamba wananchi tuliamua kwamba enough is enough. Lakini kwa sababu tamaa ya mali na ukosefu ya maadili ya uongozi ikamfanya leo hii William Ruto bado katika kwenye mamlaka kwa sababu rafiki yake Raila Amolo Odinga. Nataka niambie Mkenya, chaguo ni lako. Ndio maana nimekusomea maandiko Wathesalonike wa kwanza mstari wa 5 mstari wake mdogo 18, ya kwamba inafaa tumshukuru Mungu, ama inafaa tumshukuru kwa kila jambo, kwa maana hayo ni mapenzi ya Mungu. Ruto angechaguliwa kama rais, Wengi wetu hawangejua kwamba Kenya inaendeshwa ama inaongozwa na wakora. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu Ruto alichaguliwa na hakalemewa na uongozi, na wengi wakajua ya kwamba Ruto hawezi uongozi ama hawezi kuwa rais wa Jamhuri wa Kenya. Hana idea, hana lengo yoyote ya kutengeneza taifa la Kenya kuwe mahali ambapo anastahili kuwe. Imetufaidi sana kuchaguliwa Ruto kama rais, ambapo mwaka 2027 leo tarehe 16 nataka nihakikisha kwamba Mheshimiwa Ruto is a one term president, kwa sababu wengi wamefunguka macho. Ndio maana tumeshukuru kwa kila jambo ambalo inafanyika, na pia tukashukuru kwa sababu wameshikana na Raila Odinga. Ishara tosha kwamba Raila Odinga pia hapendi watu ama hapendi wapiga kura, anajipenda kama Mheshimiwa Raila Odinga. Ndiposa ndio nasema kwamba inafaa tumshukuru kwa kila jambo lolote ambalo Raila alichukua kuungana na Ruto. Imetufanya sisi vijana tumefunguka macho ya tukajua kwamba Raila sio rafiki ya wapiga kura, ila Raila ni rafiki ya serikali. Kwa nini nitaje haya? Raila ni rafiki ya serikali. Mwaka 1997 Raila alijiunga na serikali ya Moi, akavunja chama chake ya LDP, ikameswa na KANU, ikasemekana njogoo imemesa tinga. Mwaka 2002 Raila Odinga akaja akajiunga na Kibaki Rainbow Coalition. Mwaka 2007 Raila akakuja katika kwenye kinyang'anyiro ya urais, na hakika Raila Odinga alishinda, lakini kwa sababu hakukuwa anataka kuwa rais, alikuwa anataka jina. Raila akawa prime minister yenye anajua ya kwamba kuna Mkenya atamuuliza kwa nini serikali hii watu wanalala njaa, na kwa nini serikali hii haijajenga barabara, na kwa nini serikali haiwezi kumudu gharama ya maisha ya wananchi. Hii ndio nature ya Raila Odinga. Mwaka 2013 Raila Kalonzo is the best candidate in Kenya, lakini kwa sababu walijua mpango ambao kadi ambao walikuwa wanafanya, kama Raila alikuwa anacheza kadi ila sikuwe ya kwamba yeye ni responsible father, ya kwamba watoto wakilala njaa ataulizwa maswali kwa nini wanao wanalala njaa, watoto wakikosa karo shule ataulizwa kwa nini wanao haendi shule. So Raila akawa yeye ni mzazi yenye hataki kuwa na majukumu. Kisha Raila akaachia Uhuru Kenyatta. Na Jimmy Wanjigi akaeleza kwamba Raila na Kalonzo na Wetangula waliuza uongozi wao kwake kwa nyumba kule Muthaiga. Hiyo ni ishara tosha kwamba Raila Odinga hataki kuwa mzazi ambaye ana jukumu lake kama mzazi. Mwaka 2017 Raila Odinga akashinda kwa mbali, tena alishinda pakubwa sana. Maraga David akanullify uchaguzi wa urais, akasema kwamba tume ya uchaguzi haikufuata sheria na haikuzingatia sheria ya uchaguzi. Inamaanisha kwamba Raila Odinga malalamishi yake ilikubalika na mahakama. Kisha mahakama hilo ikaamuru ya kwamba Raila Odinga rudi kwenye chaguzi. Wasipofanya yale ambayo nimeorodhesha hapa, rudi kwangu kama jaji mkuu, nitatupilia tena mbali hadi wafuate sheria na kanuni la uchaguzi wa taifa la Kenya. Raila kwa sababu hataki kuwa responsibility, akakwepa kuenda uchaguzi, kisha kacha Uhuru Kenyatta akarudi akina Ekuru Aukot na wengineo. Rais Uhuru Kenyatta akachaguliwa. Kisha baadaye Raila akamnyemelea baada ya kuita maandamano sana kubwa Kenya kila mahali. Raila akasirikishwa tena ndani ya serikali ya Uhuru Kenyatta baada ya kushindwa kurudi kwenye uchaguzi duru ya pili. Haya inanifanya nisimulie kwa sababu wengi hawajajua Raila Odinga ni nani. Wengi wanamfuata akisema kwamba Raila ni mtetezi wa wananchi, Raila ni mtetezi wa tumbo lake. Demokrasi ililetwa na watu wengi, but wafuasi wa Raila Odinga huwa wamefunikwa macho, wanaona Raila Odinga ndiye alipigania demokrasi. Kaigwa Mwere, jamaa walifungwa na Raila Odinga Moi akafa, akakataa kuenda kwenye kaburi ama kwenye matanga ya Moi, akasema kwamba siwezi kumuona Moi ambaye alimtesa kwa sababu mambo ya demokrasia ambayo nilikuwa napigania. Koigi Wamwere akasema ya kwamba siwezi kumwenzi Moi ya kwamba ni rais aliyefanya kazi, ni rais ambaye alikuwa na dikteta. Koigi Wamwere. Matiba marehemu pia alikuwa wale mmoja ambao alikuwa anapigana demokrasi na vyama vingi tena hapa Kenya. Lakini kwa sababu wengi wamemezwa na dhana ya Raila Odinga kuchukua nafasi kubwa kisiasa, wale wengine mambo yao inakanyagwa. Ndio mposa nataka kusema kwamba katiba, Koigi Wamwere na wengineo pamoja na Raila Odinga walihusika moja kwa moja kuleta mambo ya demokrasi na freedom, sio Mheshimiwa Raila Odinga peke yake. Na wananchi pia walihusika, kwa sababu wananchi pia walikuwa wamesimama kidete. So hatuwezi hadithiwa mambo ya demokrasi wakati mtu anahesabu maslahi yake binafsi kama Mheshimiwa Raila Odinga. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki Mchanganuzi. Tumshukuru Mungu kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Yesu Kristo. Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wake mdogo 18. Ndugu yangu, ni uchungu wakati wanafunzi wa university, chuo kikuu, wamekosa kufadhiliwa na mkopo ya serikali HELB kwa sababu dhana ni uongozi duni chini ya utawala ya William Ruto. Lakini Mheshimiwa Raila Odinga anasherehekea na anasema kwamba hakuna mahali William Ruto anafaa kuenda. Ninarudia Mkenya mwenzangu, Raila ametu blackmail muda mrefu kama wananchi. Na ninasema mimi, wewe kama uko sawa na Raila Odinga, well and good. But mimi ambayo ndugu yangu amekosa kupewa ufadhili ya chuo kikuu kwa sababu serikali mbaya ya William Ruto, kisha Raila analazimisha kwamba Ruto ni mzuri, siwezi. Chaguo ni lako Mkenya. Uchaguzi wa haja mwaka 2027. Je, bado utafuata Raila Odinga kuambia enda left, utaenda left? Baada ya kuenda left na right, ndugu yako, mtoto wako, dadako anapata matibabu, anapata ajira, anapata chakula na anapata mkopo ya serikali ya elimu. Tafakari ya babu. Langu jina ni Mjukuu